Ni Bwana Julius Malema, huyo ni mwanasiasa wa Afrika Kusini, na tunaanzia mjadala wetu kuhusiana na vile alivyozungumza. Unasemaje Dr. Hans kuhusiana na swala hilo?
Nashukuru sana. Kwanza nirekebishe kidogo pale. Mimi ni naibu mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kweli hoja ambayo ametoa Bwana Malema ni hoja ya msingi sana, kwa sababu hatuwezi kuwa na umoja, hatuwezi kuungana pasi kuwa na lugha ambayo inatuunganisha sisi sote. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wazo zuri, na hilo wazo limeanza siku nyingi. Nakumbuka, nafikiri mtaangalia siasa za kina Mwalimu Nyerere, kina Kwame Nkrumah, hiyo dhana ilikuwa tangu siku nyingi sana. Kwa hiyo swala la kuwa na lugha ambayo inawaunganisha watu ni swala muhimu sana, na kwa kawaida watu wanatenganishwa kutumia lugha, na kuna mwanazuoni aliyewahi kusema kwamba mtu akinyang'anya jambo analiomba kwa lugha yake, lakini ukinyang'anya lugha sasa ataiomba kwa nini? Ndio tatizo.
Naam, tumsikie Profesa Simala. Wewe ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili na umesimamia mataifa ya Afrika Mashariki kuhusiana na huu ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Unasemaje kuhusiana na matamshi ya Bwana Malema kwa lugha hii ya Kiswahili?
Nashukuru sana ndugu Nabiswa. Nieleze hivi kwamba maamuzi ambayo yanachukuliwa na nchi ya Afrika Kusini pamoja na tamko la Julius Malema ni mambo ambayo yanahitaji kutazamwa katika msingi wa kihistoria, haswa maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Itafahamika kwamba nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, haswa nchi ya Tanzania, imekuwa na mahusiano makubwa sana tena muda mrefu na nchi za kusini mwa Afrika.
Naam.
Na ndio maana kwamba lugha ya Kiswahili inatambuliwa na kuheshimika katika nchi za Afrika ama kusini mwa Afrika na hasa nchi ya Afrika Kusini. Kwa hivyo hoja anayoiendeleza Malema ni muhimu itazamwe katika huo msingi, kwa sababu wapiganaji wa ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika wengi walikaa Tanzania wakajifunza Kiswahili, na waliporudi kule walirudi na lugha ya Kiswahili. Jambo la pili ambalo ni muhimu kulitazama ni kwamba Mzee Nelson Mandela naye pia alisisitiza umuhimu wa kuwepo na umoja wa Afrika, muungano wa umoja wa nchi za Afrika ambao umejengwa katika msingi wa lugha, na lugha aliyoipendekeza ni Kiswahili. Kwa hivyo matamshi ya Malema yanahitaji kutazamwa katika msingi huo, na ni hoja ambayo kwa kweli kwetu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunaona ni jambo ambalo linatia moyo, maana ni kwamba Kiswahili kinatambulika na kinazidi kutamba.
Naam, Bi Asimwe kutoka Uganda, hatua ya nchi ya Afrika Kusini kuidhinisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa maana ya kufundishwa katika shule, unalichukuliaje?
Asante Bwana Nabiswa kwa swali hilo. Hili ni jambo ambalo kwanza tunawapongeza Afrika Mashariki kwa maamuzi hayo ambayo kwa baadhi ya nchi anafikiria yamechukua muda mrefu kuchukuliwa au hatua hiyo kufikiwa. Matamko mengi yametolewa, lakini maamuzi ya kutimiza na kutekeleza mpaka sasa hayajatimizwa, na tunawapongeza sana, na tena tunaona kama ni hatua kubwa ambayo itachangia katika umoja wa nchi za Afrika, na pia katika swala la elimu ni kipengele ambacho kitakuwa kinawaongezea uwanja wale wanaosoma masomo tofauti tofauti, wakiwa na nafasi ya kujua lugha ya Kiswahili watakuwa na uwanja mpana, na pia watakuwa wanaweza kushiriki katika masuala yoyote yanayohusika na kazi katika bara la Afrika, tukifikiria kwamba pamoja na Kiingereza na Kiarabu wana lugha zao za Kiafrika na pia Kiswahili ambacho kinatumika kama lugha ya Afrika ukizingatia swala la Umoja wa Afrika.
Naam, asante sana. Tunarudi hapa kwa Bwana Hans. Hans, Kiswahili kinachotumika katika haya mataifa ya Afrika Mashariki kinatofautiana.
No.
Wewe sijui kama unaona hili ni kuna changamoto kwa hilo?
Ni changamoto na ni fursa.
Naam.
Kutofautiana kwa lugha ya Kiswahili baina ya taifa moja na jingine ni jambo la kawaida. Kama alivyosema Profesa Simala, kwanza suala hili la lugha katika jumuiya yetu na bara la Afrika ni suala la kihistoria.
Unaweza kuona historia ya Tanzania na Kenya ni tofauti na historia ya nchi kama Uganda, pengine Rwanda na Burundi.
Naam.
Kwa hiyo kwa hizo nchi ambazo bado zipo nyuma kidogo, ni fursa kwa nchi ambazo zilishapiga hatua sasa kuzisaidia hizo nchi.
Naam.
Inaweza kusaidia kwa njia ya ufundishaji, kwa njia ya utafiti, kwa njia ya maandiko mbalimbali. Kwa hiyo mimi sioni kama hilo ni tatizo, na kuna wakati fulani tulikuwa katika mkutano wa kamisheni, ilielezwa wazi kwamba hatuwezi kusema kwamba kwa sasa tuwe na wote tukafanana, haiwezekani.
Naam.
Hata vidole tulivyo navyo havifanani bwana.
Mm.
Kwa hiyo hili swala la kutupishana kidogo wala sio tatizo.
Naam.
Na lile swala la ambalo limefanywa, na nikumbushe jambo moja dogo zuri muhimu sana, ni kwamba uamuzi ambao umefanywa na Afrika Kusini mwaka 2016, kama tunafuatilia vizuri nani historia, kwamba watu wa Zimbabwe pia wamekuwa na uamuzi unaofanana na huo wa kuamua kuanzisha ufundishaji wa Kiswahili katika shule za msingi na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa pamoja na kujibu swali lako, ni muhimu sana watazamaji wakalifahamu hilo. Swala la Afrika Kusini ni swala ambalo ni mwendelezo wa jambo ambalo lishafanywa pia na nchi nyingine kama Zimbabwe.
Naam. Profesa Simala, kumekuwa na taarifa kwenye gazeti la Nation na Bwana Bob Wekesa ameandika kuhusiana na lilo swala la Afrika Kusini na Kiswahili, lakini alipendekeza kwamba Tanzania na Kenya zinatakiwa kusaidiana sana kufanikisha jambo hili, kwamba kutakuwa na fursa za Wakenya na Watanzania walimu pengine kujihusisha na shughuli hizo Afrika Kusini. Kwanza unasemaje kuhusiana na makala hayo?
Asante ndugu Nabiswa, labda nichangie hoja moja tu kidogo kisha nijibu swala lako kuhusiana na hilo ambalo amelisema Daktari Hans kwamba swala zima la nchi za kusini mwa Afrika ni muhimu tulielewe kwamba mbali na Zimbabwe, Afrika Kusini, sasa hivi Namibia pia Msumbiji Kiswahili kinatumika, na aliyekuwa rais wa Msumbiji Joaquim Chissano ndiye aliyekitumia Kiswahili mara ya kwanza katika mkutano wa Umoja wa Afrika kule Addis Ababa.
Naam.
Jambo ambalo wasikilizaji na watazamaji wanahitaji kulifahamu ni kwamba Jumuiya ya nchi za Kusini mwa Afrika SADC imeamua kuwa Kiswahili ni lugha mojawapo ya lugha rasmi za jumuiya ile. Kwa hivyo mambo ambayo yanatokea kusini mwa Afrika, iwe ni Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe, Namibia, ni swala la kihistoria na kile ambacho kinafanyika sasa hivi ni utendaji. Kurejelea swala lako kuhusiana na makala ambayo yamekuwepo kwenye gazeti la leo, ni vizuri aliyoyasema mwandishi, ila kwamba kuna hoja nyingi ambazo kwa kweli ameparaganya pale, si sawa, na ni vizuri kwamba tunapotumia jukwaa kama la KTN ama kwenye magazeti tueleze wasomaji na wasikilizaji hoja ambazo ni kweli. Hata hivyo, mimi ninachoweza kusema ni kwamba hii ni fursa nzuri kwa nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuwa katika mstari wa mbele. Hata hivyo, ni muhimu tutambue kwamba matamko yaliyotokea Afrika Kusini, lile lililotolewa na Julius Malema na lile baadaye muda mfupi na waziri wa elimu ya msingi kule, ni matamko, ni mambo ambayo yatahitaji kuandaliwa sera kisha yaweze kufukishwa katika kiwango cha utekelezwaji.
Naam.
Kwa hivyo sidhani kama sasa hivi ndio wakati wa Tanzania na Kenya kuanza kuwaweka walimu kwenye mabasi ama ndege kwenda Afrika Kusini kufundisha, kwa sababu pana haja ya kwanza kuandaa sera ya lugha ya Kiswahili na namna ambavyo hali hii itatekelezwa.
Naam.
Kwa hivyo walimu wataenda katika hatua ya pili ambayo ni utekelezaji. Kwa sasa hivi nchi zile zimo katika hatua ya kuandaa sera ya Kiswahili. Kwa hivyo bado tumo katika hatua za awali za maandalizi ya sera. Hatua itakayofuata ni utekelezaji, na ni pale ambapo Tanzania, Kenya na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki zitatarajiwa kuwapeleka walimu na watumiaji wengine wa Kiswahili katika kutekeleza mchakato pamoja na mkakati ambao utakuwa umewekwa na sera ambayo itakuwa imeundwa na Afrika Kusini.
Naam, asante sana Profesa. Na unajua ni profesa wa fasihi, unagonga kila mahali. Kwa hivyo tuelekee kwa Bi Asiimwe kule Uganda. Kwa makadirio yako, yani Manake chuo cha Makerere ni chuo cha kimataifa. Kuna wanafunzi kutoka Kenya ambao wanafanya Kiswahili, Waganda wenyewe wanafanya Kiswahili. Je, idadi inaongezeka ya watu wanaojifunza Kiswahili katika chuo kikuu cha Makerere?
Shukran sana Bwana Nabiswa. Idadi ya wanaojifunza Kiswahili inaongezeka. Wananchi wa Uganda, wananchi wa Tanzania, wa Kenya wako wengi, hata na wengine kutoka nchi nyingine ambazo sio za Afrika Mashariki, wote wanakuja kujiunga na kozi za Kiswahili, na tena wanatafuta sehemu nchini Uganda ya kujifunza kozi za shahada ya pili ambayo bado iko kwenye mchakato, haijaanza kirasmi.
Lakini katika kiwango cha uelewa, kwa mfano mtu ametoka Kenya amekuwa anasoma Kiswahili, Uganda Kiswahili hakijaimarika sana, yaani kile kiwango cha uelewa kwa wanafunzi, je, wanatofautiana ama mnaanza kuwafunza wote katika kiwango kimoja?
Asante kwa swali hilo. Huwa wanaingia katika kozi tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanajifunza Kiswahili kama katika kozi ya ualimu, kuna wanaojifunza Kiswahili katika kozi za wanahabari, kuna wanaojifunza Kiswahili katika kozi nyingine kama za utalii. Sasa wanapoingia huwa wanaingia kwa viwango tofauti. Kuna wale wanaojifunza kwa kiwango cha kwanza na hao huwa wanafundishwa kama wale wanaojifunza Kiswahili kwa hatua ya kwanza. Kuna wale wanaojifunza Kiswahili kwa mawasiliano, wanafundishwa kama wanaojifunza Kiswahili kwa hatua ya kwanza na kwa ajili ya mawasiliano. Lakini kwa wale wanaoingia kwa shahada ya elimu huwa wana msingi wa Kiswahili na huwa wanafundishwa kwa Kiswahili na wote wanaelewa kwa kiwango sawa, kwa sababu masuala yale huwa sio ya kujifunza lugha tu, lakini huwa ni ya kitaaluma, hasa kwa kuelekea upande wa isimu na fasihi. Kwa hivyo huwa wana msingi na wote wanaweza kushindana kwa kiwango sawa.
Na kwa nini wanajeshi na polisi kule Uganda wanatumia Kiswahili sana?
Asante kwa swali hilo. Matumizi ya Kiswahili katika jeshi la polisi na katika jeshi na polisi ni ya kihistoria. Awali walianza kutumia lugha za kienyeji, lakini walikuja kugundua baadaye kwamba jeshi lilikuwa linaingiwa na watu kutoka makabila tofauti tofauti ambao walikuwa na viwango tofauti tofauti vya elimu na walikuwa wanahamishwa mara kwa mara kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo ingekuwa vigumu kuendelea kutumia lugha hizo za makabila. Ukiwa katika eneo ambalo linatumia lugha labda ya Acholi, ukihamishiwa eneo la wanaotoa ambapo wanatumia lugha ya Rutoro itakuwa shida. Kwa hivyo wakaamua kwamba kwa ajili hiyo wao wanatumia Kiswahili na msingi. Awali ka matamko ya Governor Goers alikuwa amesema kwamba waanze kutumia lugha hiyo ili wawe na umoja, na pia kwa ajili hiyo kwa sababu hiyo ya kusema kwamba walikuwa wanatokea katika maeneo tofauti na wanafanya kazi katika maeneo tofauti, na kwa ajili ya usalama watumie lugha inayowaunganisha, wasiangalie labda kama wamechukua upande mmoja. Kwa kuzingatia hayo, ikaendelea hivyo mpaka sasa ambapo kila mtu anayeingia jeshi au polisi ni lazima ajifunze Kiswahili na ni lazima atumie Kiswahili, ingawa kwa sababu wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, wengine wanaendelea kutumia lugha za makabila huko wanakofanyia kazi.
Asante sana. Tunakuja hapa kwa Bwana Hans. Nyinyi mna baraza la ambalo linahusika na mambo ya Kiswahili.
No.
Lina manufaa gani? Maanake Kenya ndio baraza la mawaziri limepitisha kwamba kubuniwe baraza. Ina umuhimu gani kabisa kuwa na baraza?
Baraza ni chombo muhimu sana kwa sababu baraza katika nchi ndio wenye dhamana ya kusimamia matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa Tanzania baraza hili limeanza mwaka 1967 na kuna kazi kubwa ambazo zinatakiwa wafanye masuala ya usanifishaji wa lugha, usimamizi wa vyama mbalimbali ambavyo vinakuza lugha ya Kiswahili. Lakini swala muhimu sana tumekuwa tukijadiliana tu Kenya kwamba unapokuwa na baraza ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kanuni. Kwa sababu baraza likiwemo bila kuwa na kanuni panaweza pasiwe manufaa makubwa sana. Baraza la Kiswahili linafanya sasa hivi limeanza kufanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini watu wakifanya mambo ya ajabu katika lugha, baraza halina mamlaka ya kufanya lolote kwa sababu hawana kanuni ambayo inawafanya wafanye hivyo. Inawapa nafasi hiyo ya kufanya hivyo. Ukiangalia baraza mengine, kwa mfano baraza la filamu Tanzania, filamu ikifanya jambo la ajabu katika matumizi ya lugha, masuala ya itikadi na kadhalika, baraza lile lina uwezo wa kutoa adhabu na kupendekeza jambo lolote kwa mtu aliyefanya hivyo. Lakini baraza la Kiswahili mpaka sasa bado hawana fursa hiyo, ingawa sasa hivi nafikiri kanuni za baraza zipo karibuni kutoka. Nafikiri baada ya hapo basi baraza hili litakuwa na meno. Kwa hiyo na nashauri pia baraza lipo na linafanya kazi, lakini bado halijapewa meno hasa ya kutosha ili kuweza kukamilisha kazi yao vizuri.
Kwa hivyo saa hizi lipo tu. Naam. Profesa Simala, hili suala la baraza Kenya angalau baraza la mawaziri lilipitisha libuniwe, na huu ni mchakato ambao umekuwa vile vile unapigania katika kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Hiyo hatua kwanza unaionaje?
Nashukuru ndugu Nabiswa. Nieleze kwamba uamuzi wa baraza la mawaziri Kenya ni wa kusifiwa na kupongezwa, kwa sababu kama alivyosema ndugu Hans pale ni kwamba baraza ni chombo muhimu ambacho kitasaidia serikali katika kuelekeza masuala ya matumizi na maendeleo ya Kiswahili. Kwa hivyo sisi kama kamisheni tunaipongeza serikali ya Kenya kwa uamuzi wa kuunda baraza la Kiswahili. Na kama alivyosema Hans, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuandaa kanuni ambazo zitaliongoza baraza lenyewe katika utekelezaji wa majukumu yake. Na nichukue fursa hii kueleza kwamba sisi kama kamisheni tulitoa mwongozo kwa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana jukumu letu ni kutoa mwongozo pamoja na ushauri. Kwa hivyo tulieleza kwamba pana umuhimu wa nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na mabaraza ya Kiswahili. Na kwa nini? Kwa sababu kama alivyosema ndugu Hansen kwamba pana haja ya kuwa na chombo ambacho kitaongoza na kuelekeza matumizi na maendeleo ya Kiswahili katika nchi hizi mbalimbali. Kwa hivyo uamuzi wa serikali ya Kenya ni hatua ambayo kwa kweli sisi kama kamisheni tunaifurahia. Na nieleze pia kwamba ninavyofahamu kama kamisheni kwamba juhudi kama hizo zinafanywa Uganda, zinafanywa Rwanda, zinafanywa Burundi na pia Sudani Kusini wamo mbioni katika kuandaa mikakati ya kuanzisha baraza, kwa sababu nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinahitajika kuwa na baraza la Kiswahili, baraza ambalo litashirikiana na kamisheni ili kuweza kutekeleza matarajio ya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika matumizi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili katika kuleta umoja wa nchi, umoja wa kikanda na maendeleo endelevu katika nchi husika na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla.
Na Bwana Kana hapa Hans amezungumzia kwamba pamoja na kwamba baraza linabuniwa lazima kuwe na kanuni, kwa sababu hiyo kwamba hata Tanzania wamekuwa na baraza lakini kanuni ndio zimetengenezwa sasa hivi. Je, hilo swala la kanuni unalichukuliaje?
Kwa kweli kanuni ni kama kurunzi, ni kama dira hivi kwamba baraza limeundwa. Baraza ni chombo, na ili chombo hiki kiweze kusafiri katika bahari hii ya taaluma ya Kiswahili, chombo hiki kinahitaji kurunzi na dira ya kukiongoza, na kwa hivyo kanuni hizo ndizo zitakazokuwa dira ya kuongoza chombo hiki. Ninavyofahamu mimi ni kwamba kuna juhudi ambazo tayari zinafanywa na Alhamis na Ijumaa, Alhamis iliyopita na Ijumaa, kuna watu katika serikali ambao nilivyofahamishwa ni kwamba wamo katika kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinaandaliwa na zinakuwa tayari. Kwa hivyo kwa kweli tunatiwa moyo sana na juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya Kenya na wananchi kwa ujumla ambao wamejitolea ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikishwa. Na labda niongeze kwamba kutokana na uamuzi uliochukuliwa na serikali ya Kenya, haswa baraza la mawaziri la kuandaa baraza la Kiswahili, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao nao pia hawajaandaa baraza, nao wametiwa moyo na pamekuwepo na mawasiliano hapa na pale ya kuweza kuomba ushauri na maelekezo ya namna gani ambavyo baraza litaundwa na kanuni zitaundwa. Kwa hivyo kimsingi kwamba tunatarajia kwamba mabaraza haya yatakuwa yanafanana fanana kwa namna kubwa, alafu kanuni zake zitakuwa pia zinakaribiana karibiana, kwa sababu lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inawezeshwa na kufanikishwa ili iweze kutekeleza majukumu yake kama chombo cha mawasiliano, chombo cha utambuzi na rasilimali ya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam, Bi Asiimwe, umesikia suala hili la mabaraza ya Kiswahili kwamba Tanzania wanayo, Kenya kuna mchakato ambao unaendelea, Uganda bado haijafika. Lakini unasemaje kuhusiana na hilo swala la Uganda kufanikiwa katika siku za mbeleni kuwa na baraza la Kiswahili?
Asante. Uganda pia michakato imeshaanza, mikutano imeshafanyika na wako kwenye mchakato wa kuangalia namna ya kuanza uundaji wa baraza la Kiswahili. Mchakato huu ukiongozwa na Wizara ya Jinsia na Masuala ya Utamaduni.
Kwa hivyo unafikiria itakuwa na manufaa kwa wale kama nyinyi wapiganiaji wa Kiswahili katika nchi ya Uganda?
Itakuwa na manufaa sana. Kwanza kabisa tutakuwa na chombo cha kuratibu masuala ya Kiswahili nchini, kuratibu vyama na kutuunganisha pia na Commission ya Kiswahili ili tuweze kuendeleza na kukuza Kiswahili nchini Uganda.
Naona Bwana Simala na kazi kubwa hapa, manake wametaja vyama na kadhalika. Bwana Hans, kuna hili swala la na Bi Asiimwe amegusia na Profesa Simala atagusia kwa upana vile vile. Kuna kuwa na vyama vingi vya Kiswahili katika nchi mbalimbali. Hivi vyama vinatakiwa vifanyaje kazi ili viwe na lengo moja la kukuza na kuendeleza matumizi ya Kiswahili?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Najua lengo letu ni moja. Lengo ni kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Sasa tunapitia njia mbalimbali. Kuna vyama mbalimbali. Hivi vyama vikiwa vimeanzishwa kwa lengo moja na ni kuangalia tu vyama vya kitaifa vifanye kazi ambazo zinafanana. Na ninafurahi sana kamisheni wameshatoa mwongozo. Kunatakiwa kuwe na vyama vya kitaifa. Tanzania wanacho chama cha lugha na fasihi ya Kiswahili Tanzania. Hivyo vyama vikiwa vingi, ili mradi pawe na sehemu ambayo hao watu wanaweza kuungana. Kwa Tanzania kwa mfano, Baraza la Kiswahili ndio ambalo sasa linaratibu hivyo vyama. Ndio maana akasema mwanzoni kuwa na baraza ni jambo zuri sana. Lakini majukumu ya baraza sasa yawe ni kuratibu hivyo vyama, kuratibu shughuli mbalimbali. Pakiwa na uratibu mzuri wa vyama, pakiwa na uratibu mzuri wa asasi za kielimu, hili halina tabu. Unajua katika vyuo vikuu pia kuna chama cha idara za Kiswahili la vyuo vikuu. Kwa Baraza la Kiswahili wenyewe wakijua katika nchi yetu hii kuna vyama hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni kuangalia yale mahitaji ya vyama na kuwa na kiunganiko kizuri baina ya baraza sasa na serikali. Na vile vyama vikawa vinafanya shughuli zake kama kawaida, na kuna shughuli za kitaaluma ambazo kwa kweli hizo zinafanywa na ngazi za elimu. Sasa mabaraza yakiwa na kanuni ambazo kwa kweli zinayasaidia, wanaweza kuunganisha hivi vyama na vyama vikafanya kazi nzuri sana. Lakini pia wakati mwingine pamekuwa na malalamiko, kwa mfano Tanzania kuna utitiri wa vyama. Yaani kila watu wakikaa wakijisikia wanaanzisha chama. Sasa hivi vyama wakati mwingine inakuwa kama ni fujo. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia vile vyama ambavyo vina mikakati ambayo inafanana, basi wafanye kazi zao kwa pamoja. Na sasa hivi vyama vingine kwenye mitandao ya kijamii washangaa una vyama zaidi ya 7, 8, 9, 10. Lakini vyote ni kitu ni kile kile. Likituma tangazo basi linatuma tangazo moja kwenye vyama, kwenye vyombo vyote hivyo. Kwa hiyo nafikiri swala la msingi kwa kweli sina shida na hivyo vyama. Lakini tuwe na mkakati ambao kwa kweli tunaweza kufanya kazi ambayo tunataka kuifanya. Lakini pia tuwe na mahali pa kusimamia. Na hivi nitoe wito pia kwa hizi nchi za wanachama ambao wanaanzisha baraza. Wanapoandaa zile kanuni, kwa kweli wakati fulani unaweza ukawa na vyama, ukawa na baraza likawa ni mwiba badala ya kuwa ni kurunzi au ni dira kwa wale wanachama. Kwa nafikiri pawe na kanuni ambazo kwa kweli zinatoa fursa kwa vyama kufanya shughuli zake, lakini pawe na namna ambavyo ya kuisimamia. Lakini pia pawe panatoa fursa kwa asasi za kielimu. Mabaraza yatakuwa na ratiba baadhi ya shughuli zile za kiserikali na za kitaifa. Na kuna shughuli za kitaaluma ambazo zitafanywa na asasi za elimu, kwa mfano elimu ya juu. Kama amesema profesa hapa kwamba nafasi fursa ya Afrika Kusini sasa hivi watu tunaandaa mikakati. Ni kweli ni kwamba katika vyuo lazima tuandae watu. Katika shule mbalimbali lazima waandae watu. Kwa hiyo wakati vyuo vinaandaa wataalamu, Mabaraza yatakuwa yanaandaa kanuni pia namna ya kuwaunganisha hawa wataalamu kwa mfano, lakini wataalamu watakuwa wameshaandaliwa kupitia kwenye vyuo vyao. Kwa hiyo mimi nafikiri vyama vyenyewe vinaweza vikafanya kazi, kwa sababu wakati mwingine kama kuna chama cha lugha na fasihi ya Kiswahili Tanzania, wale wanaunganisha wataalamu wote wa Kiswahili kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya juu, na hata wale ambao hawajapitia elimu ya msingi ni ni wapenzi wa Kiswahili. Lakini kuna vyama vingine unakuta ni chama cha walimu wa Kiswahili wa Afrika Mashariki, CHAKAMA. Hicho ni mahususi kwa ajili ya wahadhiri na wanafunzi wa uzamili wa Afrika Mashariki wanaosoma Kiswahili au wanaofunza Kiswahili.
Naam.
Kwa hiyo vyama hivyo vikifanya kazi yake kwa mikakati yake, kwa muunganiko wake, kwa sera zake, na vikawa na namna fulani ya kuunganika na kushirikiana, mimi sina shida hata kidogo.
Naam. Naam. Profesa Simala, hili linakuhusu sana manake Kamisheni ya Kiswahili inaelekeza namna vyama vinatakiwa kushirikiana kwa namna moja au nyingine. Unasemaje kuhusiana na hili swala la kuwepo kwa vyama vingi vya Kiswahili na kutekeleza hilo lengo moja la kukuza matumizi ya Kiswahili?
Asante ndugu Nabiswa, na washukuru sana Bi Asiimwe Kampala na Dr. Hans akiwa hapo. Nachotaka kusema hapa ni kwamba ni muhimu tutambue tofauti ndogo iliyoko baina ya baraza ama mabaraza ya Kiswahili na vyama vya Kiswahili, kwa sababu kwa kiwango fulani watu wengine wamekuwa wakitatizika, hata wengine wakipendekeza kwamba hapana haja ya kuwa na baraza, badala yake tuwe tu na chama. Lakini kama alivyofafanua Dr. Hans pale, ni muhimu. Jambo ambalo ningependa kusema hapa ni kwamba baraza la Kiswahili kwa kila nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni chombo cha serikali. Hiki ni chombo ambacho kitabuniwa na serikali, kitakuwa na wafanyikazi wa serikali. Chombo hiki kitahusika na masuala ya kisera yanayohusiana na Kiswahili, maendeleo na matumizi yake. Sisi kama kamisheni tulipendekeza pawepo mabaraza na pawepo na vyama vya kitaifa. Hivyo basi kila nchi itakuwa na baraza la Kiswahili na chama cha kitaifa cha Kiswahili. Lakini amefafanua vizuri sana Dr. Hans kwamba vyama hivi vipo vingi. Kwa nini ni vyama vingi? Kwanza tunatarajia kwamba patakuwepo katika kila nchi chama kimoja cha kitaifa, lakini patakuwepo na vyama vingine ambavyo vinategemea wadau mbalimbali wa Kiswahili. Kwa mfano, pana chama cha wanahabari wa Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Chama hiki kina vyama vya kitaifa. Hivyo basi kuna chama cha Kiswahili cha wanahabari Afrika Mashariki, pana chama cha Kiswahili cha wanahabari ama tuseme chama cha wanahabari wa Kiswahili nchini Kenya, nchini Rwanda, nchini Uganda, Tanzania, Burundi na Sudani Kusini. Kwa hivyo vyama vinategemea wadau, wawe ni wanahabari, wawe ni wahadhiri katika vyuo vikuu, wawe ni wanafunzi katika shule za msingi, za sekondari au za vyuo vikuu, au wawe ni wachapishaji wa vitabu vya Kiswahili, au wawe ni wafanyabiashara. Alimradi ni wadau, ni watu ambao wanakitumia Kiswahili. Wao watajiundia vyama vyao kwa ajili ya kuendeleza maslahi yao ambayo yanategemea ama yanaendana na shughuli wanazozifanya, kwa sababu hatuwezi kuwa na chama kimoja ambacho kinawaleta pamoja wahadhiri, wafanyabiashara, wanafunzi. Haiwezekani wakazungumza mambo yao kwa ukamilifu kwa pamoja, lakini chama kile kimoja cha Kiswahili kitakuwa na wawakilishi kutoka vyama hivi mbalimbali. Kwa hivyo baraza katika kila nchi litahusika na sera, vyama vitahusika na utekelezwaji wa sera za Kiswahili. Kwa mfano, tukisema kwamba Kiswahili ni lugha rasmi na lugha ya taifa nchini Kenya kwa mfano, au katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, inatarajiwa kwamba hii hali iweze kutekelezwa Pawepo na matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari, pawepo na machapisho, yawe ni vitabu, magazeti ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo patakuwepo na wataalamu mbalimbali ambao watakuwa wanakitumia Kiswahili kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo hawa watakuwa na vyama vyao. Lakini baraza, kama alivyosema Bi Asiimwe kutoka Kampala, ni kwamba baraza la Kiswahili katika kila nchi litashirikisha shughuli hizi ambazo zinafanywa na vyama mbalimbali ili lile baraza liweze kuishauri nchi husika namna ambavyo Kiswahili kinavyoendelezwa na kutumiwa, changamoto zinazoibuka na kutoa mapendekezo ya namna ya kuweza kukabiliana na changamoto hizo.
Asante sana. Huyu amekuwa ni Profesa Kenneth Simala ambaye ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, makao makuu ni Zanzibar, lakini ametembea nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Katika studio za Nairobi tunaye Dr. Hans, huyu anatoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huko Uganda tunaye